Hapo nchini Kenya bwana, maex wakakutana katika show ya Hello Mr. Right. Bwana kiliumana. Inavyosadikika jamaa bwana alimchiti dem mmoja. Sasa baada ya kumchiti, akaona yuko katika show ya Hello Mr. Right, akaona haifai bwana, bora niende moja kwa moja nikaombe msamaha. Kwa hiyo akaja kumuomba msamaha katika show ya Hello Mr. Right, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Jamaa alikuwa anaomba msamaha sana, lakini dem kwani anaelewa? Haelewi kabisa. Kisa ni cha kuchekesha sana. Sasa nikuache endelee kukusikiliza sasa hapo uone ni namna gani jamaa alivyofika katika show ya Mr. Right na kutaka kumuomba msamaha ex wake ili warudiane naye. Oya, sio poa. Ilikuwa ni hatari baba.
Can I go?
Eh?
Ah, kaa tu hapo tu.
Wacha.
Go ahead.
So najua nilimkosea kitambo.
Oh, mnajuana?
Yeah, alikuwa mama.
Eh?
Yes, alikuwa mama. So I'm just here to apologize to her. Najua nilikosea, I'm not a good person.
Jamaa akajimaliza bwana. Akajimaliza kabisa kwamba amekuja kuomba msamaha na anakiri kwamba aliwahi kumkosea mambo mengi sana ambaye huko nyuma hata yeye mwenyewe binafsi anajuta. Sasa alipomuona kwenye show ya Hello Mr. Right, roho ikadunda sana. Akasema haiwezekani, bora nije kuomba msamaha, huyu ni demu wangu namkubali, nampenda sana, siwezi kubali akachukuliwa na watu wengine. Bwana, hatari sana. Ikafika time sasa ya demu kupewa mic aongee, aone ni namna gani anaweza kupokea msamaha wa mjuba au namna gani vipi. E bwana, mwanamke alitoa povu, alitoa maneno ya kufa mtu kwamba imekuwaje wewe, huoni kwamba mimi ulinizalilisha sana kwa kipindi kile, ulinifanya ukanifanya nikose heshima, nilizaraulika sana, ulinifanyia mambo ya ajabu ambayo sikupenda sana. Oa, demu alimchana mambo mengi kinoma jamaa hadi akashindwa la kuongea, na akamwambia kwamba hebu zungumza mbele za watu na uombe msamaha, na ukiachana na kuomba msamaha tu umwambie mama yangu ukweli, ni kitu gani ambacho ulichonifanyia, ulinifanyia nini, useme mbele za watu kama kweli una lengo la kuniomba msamaha hapa mbele za watu. Na akamwambia aseme ukweli kabisa, aseme ukweli kwa nini alimcheat. Mbaya zaidi, kumbe alimcheat, alitembea na rafiki yake, na anamwambia sasa waeleze watu hapa mbele za watu, eleza kwamba ilikuwaje ukachiti ukatembea na rafiki yangu. Na amwambie mama yake mzazi ya mwanamke kwamba ilikuwaje akatembea na rafiki yake. Oa, sio poa. Mwanamke huyo alimletea noma sana, akamwambia sema ukweli, na usiposema ukweli mimi sikusamei hata kidogo. Eleza ukweli mbele za watu hapa. Basi ikafika time ya jamaa kufunguka sasa kusema ukweli kilichomsibu ni nini bwana. Haya, ona sasa hapo.
Since umekuja kuomba msamaha in public na ulini disrespect in public, ambia watu kwanza, ambia mam chenye ulinifanyia. And you have the audacity kukuja hapa kuniomba msamaha. You must be very sick in the head.
Ukisikia dema ametumia kizungu ngumu hivyo.
Tell mom, face mom and tell her what you did to me.
Najua sikukosea mam, nilikukosea.
Kukosea nini? Should I tell her or you don't want to say?
Unachoma, unachoma.
One, two.
No. It's okay. It's okay.
Sawa, sawa, mam.
Okay.
Go ahead. Go ahead.
Yes.
So, nilikuwa na date na Sofia. Muitanga my remote leo ni control, but vitu hazikuwa poa. But she was loving, but ikafika place yenye alikuwa pia na mistake, so tungeweza kudate.
Tell mom what you did to me. Acha kushinda ukisema hatuku date or nini. Mom, he slept with my best friend.
Ah,
Jamaa akafunguka bwana. Akafunguka mambo mengi, akaeleza kwa sababu ametaka kuomba msamaha na ameambiwa asipoomba msamaha, asipoeleza ukweli basi hawezi kupewa msamaha. Basi jamaa ikabidi afunguke, afunguke kinoma. Mwisho wa siku demu akaona kama vile anazingua, ikabidi sasa amsaidie kusema, akasema ukweli kwamba huyu jamaa bwana amedate na rafiki yangu. Na kibaya zaidi sasa, yule rafiki mwenyewe yupo sasa kwenye hiyo hiyo show ya Hello Mr. Right. E bwana, kiliumana. Jamaa sasa akashindwa la kufanya. Oya, ikawa ni mkiki mkiki, demu akataka kumpiga jamaa. Oya, ilikuwa ni hatari sana.
Tell mom what you did to me. Acha kushinda ukisema hatuku date or nini. Mom, he slept with my best friend.
Ah,
Whoa.
And my best friend is here. How am I supposed to handle this?
Huh? But you left him.
Then he comes to, can you?
Ah,
Tracy, you're talking.
You came to Mr.
relax.
Right to look for a Mr.
Friend.
Right, so I took care of him for you.
Oh my. Wait, to get a refund from Sophia.
Yes.
Oh my God. Oh. What just happened? I think
Watu wakacheka sana, wakacheka sana vibaya mno. Yaani watu walifurahi vibaya mno, wamecheka kweli, maana jamaa ametolewa mkuku mkuku, amekimbizwa haswa haswa. Aisee, tuacheni kuchiti, tuacheni kuchiti, sio tabia nzuri, maana utaaibika. Ukipata mtu wako mmoja, tulia naye kabisa, uendelee na maisha mengine, kwa sababu itakuwa ni msaada zaidi. Na kama unafanya mambo kama hayo, hakikisha sasa unakuwa makini, kwa sababu kuna siku itakuja kukukutia, utaaibika mbele za watu. Usiache kubonyesha kitufe cha subscribe ili tuendelee.